Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
Au mauti unamtosheleza, ni mawaidha ya kujitosheleza kabisa kabisa. Kwa hiyo yote yanayozungumzwa ni katika nyongeza, lakini mawaidha yake yenyewe ni haya, na amezungumza Sheikh Ibrahim katika kutuongezea zaidi. Kwa hiyo nimesimama, nimezungumza hivyo, nimesimama kuelezea kwamba sijasimama ili nitoe mawaidha au nasaha, isipokuwa kuna mambo muhimu tu ya kukumbushana kuhusiana na makaburi, ndio maana nimesimama nizungumze. Lakini kabla sijazungumza hayo, niseme tu kama vile Waswahili wanavyosema, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Vijana wetu wanaotujengea nyumba zetu hizi za mwisho, kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru na naombeni nyote jamani, tuwahamasisheni sana vijana wetu hawa, tuwasaidieni vyombo vya kazi vinavyohitajika, kwa sababu kazi wanayofanya ni kubwa na ni nzuri, na ni kazi wanayofanya muhimu ya muhimu mno kuliko yale mahekalu yetu tunayoishi tunayojengewa na mafundi wengine huko, lakini ni jambo nzuri sana na la muhimu sana. Na vile vile vijana ningeweza na waasa pia katika makaburi haya, kama ambavyo makaburi yetu ya hapa mmekuwa mmeyatengeneza kwa kufuata mstari, basi utaratibu uendelee hivyo hivyo, tusichanganye changanye ovyo ovyo, mistari iwepo. Hata kama tutaanza kuzika nyuma ya makaburi mengine, tuweke mistari ya kueleweka, ili makaburi yetu yawe na sura ya namna fulani. Lingine kama alivyozungumza alivyogusia Sheikh Ibrahim Bombo, ni kweli kabisa, sisi kwa mujibu wa mafundisho yetu ya dini ya Kiislamu na kwa mujibu wa miongozo ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu una miongozo yake ambayo ni sheria ambazo hazitakiwi kukengeukwa, ila tu kuna hali tofauti ambayo Uislamu wenyewe pia unaelezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bisunnati wa sunnatul khulafai rashidin almahdiyin min qabli, kwamba fuateni mwenendo wangu mimi na suna za makhalifa wenye kuongoa baada yangu mimi. Kwamba Uislamu kumbe unapita katika namna ambayo Mtume mwenyewe aliishi na kuongoza namna gani mambo yaende. Sasa katika kila nyanja Mtume ametufundisha, ametuongoza kwamba jambo hili lifanyike hivi na hili lifanyike hivi, na akituongoza sio kwa maneno tu, hata kwa vitendo kwamba kitu fulani kifanyike namna gani. Sasa katika masuala ya kuzikana ya makaburi, utaratibu wa Kiislamu wenyewe hasa ni wa kutojengea wala kutokunyanyua tuta, na hilo liko wazi kwa kuwa nimesema ni mwenendo wa Mtume unapokwenda katika miji ambayo yeye mwenyewe aliishi, mji wa Maka na Madina. Madina pale kuna eneo kubwa sana la makaburi maarufu inaitwa Makbaratul Baqi, makaburi ya Baqi. Ukienda pale utakuta kitu kimenyanyuliwa, utaona vijiwe jiwe tu ambavyo ndio vinaashiria kwamba labda hili kaburi fulani, kaburi fulani. Sasa hiyo ndiyo taratibu ya Kiislamu, lakini kutokana na mazingira ambayo tunakuwa nayo huku sasa katika hali tofauti, wakati mwingine tukifanya vile kuzika katika namna yetu sisi ilivyo, inakuja kujitokeza labda mtu mwingine akaja akachimba pale akaweka kaburi lingine. Kwa hiyo mazingira yametulazimisha sasa tu tunaweka walau wakati fulani tuta namna hii kama tunavyofanya, au tofali kidogo pembeni, kutokana na mazingira yalivyo, kwa sababu yameshatokea sehemu tofauti. Kwa kuwa sisi tunazika tu kaburi tutaliona kubwa hili, lakini maiti imekaa katika eneo dogo sana kwenye mwanandani, kama alivyosema Sheikh, mwanandani yuko pembeni, ambapo ndio utaratibu wetu hasa mwanandani wa pembeni. Labda katika mazingira tofauti anaweza kawepo mwanandani wa katikati, ambao sio hasa utaratibu wa Kiislamu hasa, lakini mazingira ya ardhi tofauti, sehemu nyingine inaweza kuwekwa mwanandani wa katikati. Lakini hasa kuchukulia mfumo wetu hasa wa mwanandani ule alivyo wa pembeni, ni kwamba sehemu kubwa hapa iko tupu. Sasa ukiwacha hivi hivi, mtu mwingine anaweza kuja akatumia fursa hiyo akaanza kuzika hapo. Kwa hiyo kwa kuona hilo na kuepusha labda namna mizozo ya namna yoyote, ndio maana sasa hivi walau tunaweka ishara kidogo, tumeruhusu hiyo kwamba walau kidogo mtu aweke azingire kitu fulani ili kuhami kaburi la ndugu yake. Lakini katika kufanya hivyo sio kujenga mifano ya hayo yaliyojengwa. Nazungumzia haya makaburi yetu huku. Ukizungumza hilo hapo au yale mawili kule, sio utaratibu wa Kiislamu. Hatujengi kubwa la namna hiyo. Tena huyu ameenda mbali zaidi, anaweka minara ambayo inaonyesha kama vile ya msikiti, athari za msikiti. Sasa kitu hiki leo hii sisi tunaweza tukakiona kidogo cha kawaida, lakini miaka inakwenda, vizazi vinakwenda, kuna vizazi vinaondoka, vinakuja vingine, vitakuja vizazi vingine vinaweza kuanza kuabudu sasa.
Wakaambizana, jamani, hapana, ile sehemu lazima ilikuwa na utukufu fulani, ndio maana iliwekwa minara kama ya msikiti. Inaanza sasa kufanyika ibada, kuabudu kitu ambacho hakitakiwi kuabudia. Kwa hivyo dini inafundisha jambo ambalo pia kuhami future, kwamba mbeleni kule kusije kukatokea athari mbaya, kwamba jambo litengenezwe vizuri sasa hivi lisije baadaye likaje kuharibika huko mbele. Ninachotaka kusema ni kwamba Waislamu turudi katika njia sahihi ya Kiislamu ya kuzikana, kwamba sawa, mazingira yanatulazimisha sasa hivi tuweke tuta, lakini tukiweka tuta basi tuweke tu kozi moja kidogo ya kuzuia ile eneo, lakini tusianze kujenga mahekalu kama hayo yanavyojengwa, wanaweka minara ya nani ya misikiti na nini. Hiyo hapana, hiyo sisi halipo. Kaburi la Kiislamu liendane na mwenendo wa Kiislamu, lisiende kinyume na hivyo. Kwa hiyo agizo hilo nalitoa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.